Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma Platnumz.
Dada wa Diamond Platnumz ambaye
Esma leo amepatwa na nini bwana? Andika ujumbe mzito.
Nahisi labda kulingana na mambo wanaomwongeaga mdogo wake Diamond Platnumz, watu unajua kuna watu ambao wanamchukia, kuna tuliona hadi wanaharakati wa Twitter kule watu walikuwa wanaongea nini na wanakuwa wanampinga, wanafanya hiki na hiki na hiki, umeona. Kwa hiyo hao watu ndio wanasababisha hadi yeye kafikia hadi hatua ya kuandika ujumbe mrefu sana.
Esma anasema bwana, bila Diamond asingekuwa yeye hapo alipo.
Nahisi ni wengi sana. Hata Lom Jones pia aliwahi kusema hicho kitu kwamba bila Diamond Platnumz mimi sijui ningekuwa nani. Umeona? Kwa bila kuwepo Diamond kuna unaona watu wengi sana hapo wapo nyuma.
Angekuwa nani juu zaidi au chini?
Yaani angekuwa chini. Huenda alisema kwamba angekuwa Kigoma na ana nini mawese, sijui mawese, vitu kama vile unaona.
Okay. Anavua migebuka.
Kwa hiyo unaona wakina Isaza wanasema hivyo wenyewe kwamba Diamond ni mtu ambaye kidogo mimi bila Diamond kwa kweli mambo yangu asingekuwa hivi nilivyo sasa hivi. Na wakina Juma Lokole pia unajua kuna watu ambao wapo nyuma Diamond anawabeba wengi. Unaona? Kwa hiyo akifanikiwa Lom Jones amefanikiwa mke wake na watoto wake pia unaona.
Ndio.
Akifanikiwa Esma, Taraji amekula, Taia amekula na watu wengine mpaka anapata pesa zingine hata za kumpata hata kawa na kashikaji na kaza kakapa chochote. Esma huyo. Akifanikiwa Diamond, Mama Dangote hapa amefanikiwa, Uncle Shamte kafanikiwa, Uncle Shamte katuma hela Kenya kwa mtoto wake.
Mama Dangote.
Yaani kwa maana yake Diamond unaona unaweza kuwa pesa ya Diamond inafika kwa mtoto wa Uncle Shamte ambaye yuko Kenya, ile pesa nayo inagawanyishwa inaenda kwa mtu mwingine, unakuwa tena mtaji wa biashara mtu anafungua. Kwa hiyo jikuta Diamond anasaidia watu direct na indirect. Kwa kuna mtu ambaye anamfikia pesa moja kwa moja na mwingine inamzunguka.
Yeah.
Umeona kuna mtu ambaye haendi moja kwa moja anamfikia, lakini ni kwa sababu ya Diamond Platnumz.
Esma bwana amempost hapa Diamond anakuja na kusema kwamba unaweza pata watu wengi watakao kupenda na ukapata watu wengi vile vile watakao kuchukia. Unaweza pata mawifi wengi na wote watakuchukia kwa makosa yake. Anasema utapata wanaume wengi mno watakaotaka kukutumia na kukulipizia kisasi kupitia yeye. Muhimu kuwa makini sana na hawa watu, na hata ukua unajua ila nao unajua. Anasema utapata dili nyingi sana za pesa mpaka unaweza kuwa chizi na kuvuka mipaka yako. Mimi kama Esma, bila yako wewe Nasibu, nisingekuwa Esma Platnumz, na wala hakuna mtu angenijua maskini. Labda ningekuwa zangu uwanja wa fisi huko au nauza vitumbua na mandazi kama wanavyosema wananzengo.
Sawa.
Anasema kwangu na kuita jasiri mwongoza njia. Mafanikio yako kuna watu wengi sana watakao kuchukia, ila mimi naamini wote wanakupenda. Anasema Mungu azidi kukubariki harakati zako. Anasema I vote for Diamond Platnumz, BET Africa, BET Award.
Jumbe mrefu sana. Nimependa sana.
Mimi sijaelewa leo huku mwanzo
Hapo mwanzo si ndio nimeshindwa kuelewa kwamba wale mawifi watamchuki
kwamba utapata mawifi wengi na wote watakuchukia kwa makosa yake.
Diamond sasa, au kwamba unaweza kuwa na mawifi tofauti tofauti,
Wenda kwamba unaweza ukapata mawifi alafu wale mawifi wakakuchukia kwa makosa yake.
wakakuchukia wakawa makosa ya Diamond wakaamua kumchukia na Esma Platnumz.
Sisi cha msingi ni hapa mwisho kwamba mimi Esma bila yako wewe Nasibu nisingekuwa Esma Platnumz, na wala hakuna mtu angenijua maskini, labda ningekuwa zangu uwanja wa fisi huko au nauza zangu vitumbua na maandazi kama wanavyosema wananzengo.
Nauza mandazi kabisa. Mimi Esma ningemjulia wapi kama Diamond asingekuwepo kwenye game? Umeona? Diamond au angekuwa unajua sawa, hata kama unajua kuna wasanii wengi Tanzania hatuwafahamu ndugu zao.
Yeah.
Umeona? Kwa maana yake ni juhudi ya mwamba mpaka ikafikia hatua mpaka wao ile familia yake wakajikuta nao pia wanajulikana, wanafahamika, yani wanakuwa ni watu ambao wanajulikana.
Kweli.
Ukiongea tu Mama Dangote ni kifupi, yani familia ya Diamond inajulikana karibia wote. Ukiongea Mama Dangote anajulikana, Esma anajulikana, Uncle Shamte ni mtu, yani ukipitia kwenye mikono ya Diamond basi unafahamika zaidi. Kwa Diamond juhudi zake za kupambana kwake kuweza kufika mbali zaidi, pia ameweza kuinua watu wengine, kwa sababu kuna wasanii wengi unakuta tu yani anajulikana yeye kama yeye, hata familia yake humjui, hata mzazi wake humjui, hata nani, yani ni
Kweli. Lakini jamaa kweli umeongea point eh? Jamaa familia yake yote inajulikana.
yote inajulikana, yani jinsi alivyojituma.
Unajua alivyojituma kapambana hivi na hivi, yani kutaka kuwa mkubwa, kila mtu pale, yani wale wa kwake akataka awainue.
Na kila mtu anataka awe na jina. Akataka wapatie majina, majina, majina.
Nakumbuka mara ya kwanza kabisa Diamond anaenda kuchukua tuzo ilikuwa South Africa, ilikuwa si ni nini zile, si ni MTV Base, nishasahau, lakini ndio kwa mara ya kwanza alienda na mama yake akasema, nimeona nije na mama kwa sababu mamangu hajawahi kupanda ndege. Ndio mara ya kwanza namleta South Africa aweze naye kidogo aone mtoto wake amefanikiwa nini, anachukua mpaka tuzo. Umeona? Kwa maana yake alitaka na mamake pia aanze kujulikana, unaona, afike hatua vitu kama kwamba mama naye bana hajawahi kufika, anasikia tu kuna South Africa, mama bana nimetajwa kuwa naenda kuchukua tuzo, twende mama.
Wazungu kule wamfahamu.
Umeona? Kitu kizuri sana. Kwa hiyo alitaka familia yake ijulikane kwa sababu alijua kama wakishafahamika wao nimewafungulia njia, wanaweza kufanya biashara zao na wakatoboa.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba tukupende wewe, umekuwa pesa au umekuwa maji ya kunywa. Anasema wewe ni mshamba kama washamba wengine tu. Huyu hapa anasema kwamba unavyomchukia na bado ukamfollow watu wengine bwana. Huyu mwingine anasema kwamba da Esma bwana, hongera sana dada yangu. Huyu mwingine anasema kwamba masikitiko yatakuua wewe, siku sio nyingi mbwa wewe. Na huyu mwingine anasema kwamba wifi wa taifa umefunguka, ni kweli Yuda wangu. Huyu mwingine anasema kwamba maneno matamu sana, hongera sana, namna kwamba hongera sana, hamna asiyetamani kuwa familia yenu.
Kila mtu anatamani kwa sababu ukiwa tu pale karibu kidogo, ukiwa pale WCB tu, yani sio kwa mwanafamilia, kwa sababu ni familia yangu fresh ipo na nashukuru kwenye siwezi nikakufuru familia yangu, ila kuwa karibu kwenye cycle ile ya WCB kwenye swala la maisha kidogo nakuwa unaweza kusema kwamba alhamdulillah, si mambo kwangu yako fresh toka nimekanya kwa Diamond Platnumz.
Hata wanatamani? Ukasema. Kwa sababu gari nje nje.
Yani hata kama yani ile tu tupate sema nafanya biashara, lakini siku moja ikaja kuonekana napiga picha na Diamond Uncle Sham, nitasema jamaa biashara zinaenda, yani biashara yangu najua imeshai boost hivyo. Wanajina ndugu yangu, kwa vizuri sana.
Huyu hapa anasema kwamba naitwa Furaha, natafuta kazi za ndani. Atakayekuwa na shida mdada, niko hapa jamani. Najua kupika, najua kazi zote za ndani. Okay, Furaha anatafuta kazi za ndani.
Okay, tutakucheki.
Tutakucheki.
Kama Mwenyezi Mungu akitubariki tukapata pesa.
Kwa japokuwa sivyo nalia watu wa kazi za ndani kwa na makini sana.
Hawaaminiki.
So unajua nani juzi hapa imetokea mtu amepiga familia nzima bwana.
Aliua, sio kupiga, aliua.
Aliua yeye.
Chinja mama watoto wawili afu akapita hivi. Ila hiyo simu ilikuwa ni mlinzi wa geti yule. Yule ilikuwa si mlinzi wa geti, tofauti na yule wa ndani.
Mlinzi wa geti sometimes anakuwa na roho mbaya.
Sasa ndio maana kumweka pale getini ile, yani pita pale piga. Kwa hakuna mlinzi wa geti ambaye ana roho yake eti jamani nani yeye anayepiga? Yani lazima akukazie. Sasa siku akiwabadilikia ndo matokeo kama hayo sasa. Oh, mimi bana najilinda mimi mwenyewe, endapo ndo Mungu atasaidia nikawa na kwangu nini pa kuweza kusema nahitaji mlinzi. Najilinda mimi mwenyewe usiku nakuwa napiga patrol.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tupite nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.